Bwana, sijatarajia kabisa kukutana na shabiki wa Mashujaa ndani ya tawi la wekundu wa Vingunguti.
Bwana, ujue Mashujaa sasa hivi ni timu kubwa Tanzania. Sema ni vile tu ndo kwanza imepanda ligi, ndo watu wanaona timu changa, lakini hakuna timu ya jeshi ambayo inakuwaga timu changa. Na imani tuishae kuwaduaza Simba hapa hapa mjini na Simba akabaki wanashangaa. Kwa hiyo sioni cha ajabu leo Simba kushangilia kupata alama tatu ndani ya Mashujaa, alama tatu zenyewe za mchongo.
Kitu gani ambacho ulikuwa unakitegemea leo kwenye mchezo wa leo ambapo wewe ulikuwa nyumbani na umkaribisha Simba, lakini mgeni amekuwa mwenyeji kwa kuweza kupata ushindi mwembamba wa kushinda goli moja na kukuacha wewe bila alama yeyote?
Kwanza ni wapongeze wachezaji wa Mashujaa, wameonyesha uwezo wao, wameonyesha mchezo mzuri. Nilitarajia kupata sare, sikuwa na imani ya kupata ushindi mbele ya Simba.
Kwa nini ulikuwa hukuwa na imani ya kupata ushindi?
Sikuwa na imani kwa sababu Simba ni timu kubwa. Siku zote unavyocheza na Simba, cha kwanza lazima uiheshimu. Simba ni timu kubwa, si Tanzania tu, Afrika kwa ujumla. Simba inafahamika. Nilitarajia kupata sare mbele ya Simba, lakini haikuwa vile nilivyotarajia. Na yote haya waamuzi, tunalia na waamuzi. Waamuzi wanatuumiza pakubwa sana, kwa sababu ukiangalia penati iliyotolewa haikuwa penati halali. Nimeangalia mpira dakika 90, haikuwa fair kabisa. Kibu Denis ya kufanywa madhambi bali alijirusha, lakini kwa kuwa waamuzi wetu hawaendi na matukio, kaweka mkwaju wa penati. All ni all, Simba ni timu kubwa, ametuadhibu, hatuwezi kuendelea kulalamika. Tunajipanga kwa mechi ijayo ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Mlitamba sana kabla ya mechi kuanza, kabla ya mpira huo kuchezwa, mkasema kwamba hakuna timu yoyote kutoka Dar es Salaam kuweza kufua dafu mbele ya Mashujaa, lakini Simba ameonyesha ukubwa wake. Unaizungumziaje hilo?
Ukisema ukubwa wa Simba kwa mechi ya leo, ukubwa wa Simba leo umeonyeshwa na mwamuzi na si uwezo wa wachezaji wa Simba. Kwa sababu kama sio penati ya Nibebe, leo Mashujaa tulikuwa tunaondoka na alama moja mbele ya Simba. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba mkubwa mkubwa si siku zote. Wametumia madhaifu ya mwamuzi, wametuadhibu, kwa sababu siwezi kusema wametumia madhaifu yetu. Hatujafanya madhambi ndani ya penalty box, lakini tumeadhibiwa na mwamuzi. Yaani Simba hajatuadhibu, mwamuzi ndo katuadhibu. Kwa hiyo Mashujaa tulikuwa na uhakika, na sio kwa Simba tu, tunawatangazia hata hao wengine hao ambao wamebebwa jana Kaitaba. Tunawaambia wakija Kigoma sasa hivi tushajua michezo inayochezeka, wajipange, wasitarajie kupata alama tatu. Kwa hiyo Simba leo kabahatika, basi hao wengine wajiandae, wakija Kigoma ni mapigo na mwendo.
Unasema Simba kabahatike, na maana hakuna mchezaji yoyote wa Simba ambaye leo kaonyesha kiwango mpaka wanasema yule kweli kacheza.
Sijaona kiwango chochote kilichoonyesha mchezaji wa Simba zaidi ya Nibebe ya mwalimu. At least kidogo Kibu Denis nimemuona akiwa na performance ya hali ya juu, amepambania timu yake, na viungo wakabaji wamevuja jasho na damu. Ndio maana tumeshindwa kupata matokeo Mashujaa, kwa sababu viungo wa Simba wakabaji walikuwa bora sana. Ukimwangalia Babacar Sare, ukimwangalia Mzamiru Yasini mtu wa nyumbani huyo, ukimwangalia Sadio Kanouté, walionyesha ukubwa wao kwenye eneo la ukabaji na kujilinda. Ndio maana tumekosa matokeo, kwa sababu walikuwa bora eneo la ulinzi.
Ni sehemu gani ambayo unasema kwamba mkiboresha mechi zijazo mnaweza mkapata ushindi?
Eneo ambalo natakiwa tuboreshe zaidi, eneo la ushambuliaji. Eneo la ushambuliaji, washambuliaji wetu hawapo makini, wanapoteza mipira wanapofika mbele. Upande wa beki, na wasifu mabeki wangu, nikiangalia Ame na wenzie pale wamekuwa wakionyesha performance ya hali ya juu, wanatimiza majukumu yao, lakini safu ya ushambuliaji ya Mashujaa bado tunajitafuta, na imani hilo kocha anaenda kulifanyia kwenye uwanja wa mazoezi kazi, tutarudi Mashujaa tukiwa bora zaidi.
Watu wanasema timu nyingi za nje ya Dar es Salaam zikikutana na virabu vinavyotokea Dar es Salaam zinakuwa zinacheza chini ya kiwango au wanakamia sana mchezo. Kuna ukweli wowote hapo?
Hakuna ukweli wowote, kwa sababu ukisema wanakamia mechi, maana kwamba hata timu za Dar es Salaam zinatukamia mechi, si watu wa mikoani. Timu za Dar es Salaam zinatukamia watu wa mikoani, tunakamiwa na timu za Dar es Salaam, kwa sababu hata wao wakija mikoani hawaonyeshi ule mpira unaotarajiwa. Huwa ni mpira wa viatu, nguvu nyingi. Kwa hiyo mtu akisema kwamba timu za mikoani tunazikamia timu za Dar es Salaam, sikubaliani nao. Ni mechi huwa, yani ujue kila mechi ina falsafa yake. Huwezi kwenda kucheza leo na mechi timu ya daraja la kwanza ukacheza kama unavyocheza na Simba. Ijue sasa kwamba unavyocheza na Simba unacheza na timu kubwa, kwa lazima kuna game plan kwa ajili ya Simba, na Simba anavyokuja kucheza na Mashujaa kuna game plan anakuja nayo, si kama Simba anavyoenda kucheza na National Ahly ndo atakuja kucheza na Mashujaa. Hapana. Simba akiwa anakuja kucheza na Mashujaa kuna game plan anaitumia. Ndo hata si Mashujaa tukiwa tunacheza na Simba kuna game plan tunaitumia. Kwa hiyo hamna kukamiana, ni hali halisi ya mechi na ndo siku zote mpira ulivyo. Onyesha uwezo nionyeshe uwezo.
Mchezaji gani ambaye amekuridhisha sana kwenye kikosi chako siku ya leo?
Kwa siku ya leo nimempenda beki wangu Ibrahim. Kiukweli anaonyesha uimara sana pale nyuma. Anazima, anaanzisha mashambulizi. Yaani kama sio ubora wa beki yangu ikiongozwa na Ibrahim Ame, na imani leo tungepigwa hata goli 3. Kwa sababu nikimwangalia yule Kibu Denis leo alikuwa anakuja kama mvua. Yaani alikuwa kashasahau kabisa kwamba yupo nyumbani alikotoka. Najua ni kibarua chake. Unajua siku zote unavyopambania kibarua haitaki kuonyesha madhaifu. Unyumbani baadaye, kazi kwanza. Kwa hiyo na imani beki wangu wamefanya kazi nzuri wakiongozwa na Ibrahim Ame. Kiukweli mimi leo nimependezwa sana na performance yake uwanjani pale.
Umezungumzia sana Kibu Denis na unasema ndio mchezaji ambaye ulikuwa unamuogopa sana, kila ambapo alikuwa akilisogelea lango la timu yako ulikuwa unapata hofu. Lakini pia Simba wamesajili striker mpya Freddy Michael Pa Omar Job. Unaona hao hawana viwango au hawajakuridhisha, hao hawajakutisha kwa lolote siku ya leo?
Pa Omar Jabri ni mchezaji mzuri, lakini bado ana makosa mengi. Ana makosa mengi kwa sababu ukiangalia striker ndo anafanya mazambi kuliko beki. Nilitarajia kumuona striker kimataifa akifanywa mazambi yeye, sio yeye akifanya mazambi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado kocha wao Benchika ana kazi kubwa ya kufanya kwa ajili yake. Kwa sababu anaonekana hana utulivu mbele pale. Oro ni oro. Ndio hivyo timu yake imepata matokeo, lakini si mchezaji wa kusema anatisha, na ndio maana hata kuibabaisha backline ya Mashujaa. Kwa hiyo bado ni mchezaji anayejitafuta. Ni mchezaji mkubwa, akituliza mapepe ni mchezaji mmoja mzuri, ana kitu mguuni, lakini bado performance yake hairidhishi. Hairidhishi, tukiongelea mpira bado anajitafuta.
Michezo 12, alama 9, nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi. Una nafasi ya kubaki kwenye ligi kuu msimu ujao au unaona kabisa wanaenda kuporomoka kwenye msimu huu?
Nafasi naiona kwa sababu ndo kwanza mzunguko raundi ya pili. Kwa hiyo naiona Mashujaa ikienda kufanya vizuri, na nawasifu viongozi wa Mashujaa. Wamefanya usajili ambao unaenda kuivusha Mashujaa kutoka nafasi ya 15 mpaka kufika kwenye nafasi 7 za juu. Sioni top 4 lakini nafasi za juu 7 Mashujaa tutakuwepo.
Nini kifanyike?
Na kinachotakiwa kifanyike, viongozi inatakiwa waongee na wachezaji. Wanavyokuwa wameivaa jezi ya Mashujaa wajue wanaipambania timu ya Mashujaa kwa ajili ya wanakigoma wote. Sio wanaingia uwanjani kama wameenda kutalii. Inatakiwa watoe kile ambacho tulikiona wanacho mpaka tukawasajili kuja Mashujaa na si vinginevyo.
Unafikiri baada ya mchezo wa leo umekutia nguvu ama umekupa kukatisha tamaa? Kwa sababu baada ya kumalizana na Simba leo unaenda kukutana na Yanga.
Baada ya mechi ya leo nimeiona ndani ya Mashujaa kuna kitu kimeongezeka. Na niwaambie tu wa Yanga wajiandae, mapigo na mwendo inawahusu. Yaani nyumbani kama ugenini, ugenini kama nyumbani. Kwa hiyo Yanga wajiandae, na sioni Yanga akifunga Mashujaa. Sioni Yanga akifunga Mashujaa, labda kwa nisaidie ya waamuzi wetu wa Bongo. Lakini endapo itakuwa kwa uwezo wa Yanga, sioni Yanga ikichukua alama 3 wala 1 mbele ya Mashujaa.
Yaani Yanga haina uwezo wa kuwafunga Mashujaa. Yaani nyinyi mpo bora kiasi gani kwamba Yanga hawawazidi?
Ujue Yanga ni jina, lakini kile wanachokiofa uwanjani sikioni wakipata ndani ya Mashujaa. Mashujaa wamefanya usajili na wachezaji wanaonekana wakijitoa kwa 100% kama sio 190. Nimeiona mechi ya leo na Simba, wachezaji wamepambana vya kutosha, bahati haikuwa upande wetu, ndio hivyo tumekosa matokeo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.